Twende Warumi 5. Sasa hivi somo litakuwa zuri tu, msijali. Warumi 5:1-2. Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, si ndio? Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake. Kwa hiyo anasema kama neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu kupitia msalaba wa Kristo pasipo kunishirikisha mimi, namna pekee naweza nikayapata hayo mema, namna pekee naweza nikayafaidi hayo mema ni kupitia nini? Ni kupitia imani. Imani ndio inayonipa njia, ndio inanipa access, ndio inaniruhusu niweze kupokea. Sawa? Na kuhakikishia chochote unachokitaka tayari kiko juu ya kichwa chako. Ni swala tu la wewe kunyosha mkono na kupokea. Okay, ngoja nitumie lugha ya leo hii. Ni swala tu la wewe kunyosha mkono na kuchukua. Sisi tunaombeaga watu ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wana mawazo kibao ya. Na huwa nawaelezaga tu very simple. Tangu Roho Mtakatifu alipokuja duniani siku ya Pentekoste hajawahi kuondoka. Hapo ulipo kila mahali Roho yupo amejaa. Ni swala tu la wewe kuamua kwamba nampokea leo. Ukisema nampokea anaingia. Watu hawataki tena. Haina shida. Yesu ni Bwana. Sasa, ngoja tuongeze kitu kimoja hapa. Alafu itakaa vizuri. Wakorinto wa pili 4:13. Anasema roho ya imani ama imani, roho ya imani, si ndio? Inafanya mambo mawili. Moja, inaamini, si ndio? Ama kwa lugha nyingine inasema nini? Kubaliana. Inakubaliana. Alafu mbili, inasema. Sawa? Inakubaliana kisha inasema. Anasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalisema, sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twasema. Kwa lugha nyingine kuamini ni kukubaliana. Kwamba nakubaliana, nikishakubaliana nasema. Sawa? Napenda neno kuamini ukisoma kwenye lugha ya na inaitwa pisteo kwenye lugha ya kinini ya Kigiriki, Kiyunani. Neno amini anasema ni kushawishika. Kushawishika kabisa. Sawa? Kushawishika kabisa. Nani amewahi kupata story hapa ukasikia fulani kitu fulani kitu kimetokea, alafu ukawa unaogopa kusema? Especially ukiambiwa fulani amekufa. Wewe unakurupuka tunasema fulani amekufa. Unatafuta kwanza. Nani mwingine anaweza akawa anajua? Maana sio ukafyatue au hata jamaa yuko mzima. Unatafuta na mwingine anakuambia amekufa leo saa 6 mchana. Bado unaona haitoshi. Na fulani tena vipi? Ukisha aha, sasa na wewe unaanza kusambaza. Sasa fulani amekufa bwana. Si ndio? Ni baada ya nini? Kushawishika. Kabla ya pale ulikuwa hujashawishika, ndio maana unajaribu kucheki. Si ndio? Kwa hiyo anasema imani, roho ya imani inaamini kisha inafanya nini? Inasema roho ya imani inafanya nini? Inashawishika kabisa. Baada ya kushawishika inaanza kusema sawa sawa na ilivyoshawishika. Si ndio? Tuko sawa? Kwa hiyo sasa anasema kwamba neema, yale mema yote tuliyofanyiwa na Mungu kupitia neema yake, tuna uwezo wa kuyafikia, tuna uwezo wa kuyashiriki, tuna uwezo wa kuyapokea kwa kupitia nini? Kukubaliana na hicho ambacho Mungu amesema na kufanya nini? Na kusema. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya Tuko sawa mpaka hapa? Ama hatuko sawa? Kwani wewe ukienda kusoma Biblia unatafuta nini? Wewe ukishika Biblia unatafuta nini?
Eh? Si very interesting. Ukishika Biblia unatafuta nini? Nini? Historia. Ile ndugu sharp kabisa, mpendwa katika Bwana. Sasa kushawishika maana yake safi. Ndio ukafundisha wapendwa, ndio hivyo raha yake. Anaangalia unaelekea wapi alafu anakutangulia. Haleluya. Lakini kwa kawaida tunasoma Biblia, ingine tunasoma nini? Sio kushawishika. Tunashika Biblia tunasoma kwa sababu viongozi wetu wa dini wametutisha. Wanasema usiposoma Biblia utaenda jehanamu. Kwa hakikisha umesoma Biblia kabla hujalala. Si ndio? Na wengine wanasoma Biblia kwa sababu kabla ya kulala wana matatizo ya usingizi. Sijaeleweka? Wengine hawajanielewa. Nasema hivi, kuna wengine wana matatizo ya kupata usingizi. Kwa hiyo wakati wanaenda kulala ili waweze kupata usingizi wanasoma Biblia. Akisoma wala afiki paragrafu ya pili. Hayupo. Ni kama vile kama una matatizo ya usingizi usiku omba. Tuendelee. Yaani ukianza kuomba tu ibilisi anakuja kukubembeleza, la la toto la la si. Okay, tuendelee. Kwa hiyo anasema nataka tupige hatua. Tunaenda mahali pazuri, sio mahali pabaya. Tunaelekea mahali pazuri. Kwa hiyo anasema roho ya imani inakubali baada ya kushawishika, alafu inafanya nini? Inasema. Tunaenda vizuri eh? Na anasema yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kunifanyia kupitia neema yake siwezi nikayapokea, siwezi nikayapata pasipo kutumia nini? Imani. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kwamba nini? Yuko ni wakati uliopita, uliopo na ukuja. Sasa hivi. Tuko sawa? Okay. Wangapi wangependa kujua namna ya kupokea kutoka kwenye neema? Kama kuna kila kitu, yani kila kitu chako unachokihitaji kiko hapo. Ni swala la kuchukua tu. Wengine hawaamini yani. Okay, ngoja nikuulize swali. Siku unatoa maisha yako kwa Yesu, ulifanyaje? Ha? Alafu ukasema, alafu ilichukua wiki ngapi? Dakika, si ndio? Si ndio? Na Mungu anakupenda mno kiasi kwamba pamoja na kwamba aliyekuongoza sala ya toba na wewe wote mlizungumza maneno mengine ya kijinga, lakini bado alikubali. Kwa mfano mlitamka vitu ambavyo havipo. Ukasema futa jina langu katika kitabu cha hukumu, kitabu ambacho hakipo. Lakini bado Mungu akamezea tu ahakikishe kwamba umeokoka. Si ndio? Futa jina langu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha hukumu. Na bado akamezea. Na ashukuriwe Mungu, mimi sio nani? Nini mshauri wake? Yaani ungeanza Mungu futa jina langu, piga kibao vunja meno hao. Hawajui kwamba wewe ni Mungu. Wanakuamuru amuru nini? Kunguta, tupilia mbali kule. Sema sasa mimi sio mshauri wake, kwa hiyo sio kwa hiyo ukafanya maombi yako ya, lakini Mungu aliangalia nia yako kwamba nia yako ni njema, kwamba umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kiasi kwamba sababu kwamba ukusema sawa sawa haikumbabaisha, aliangalia kusudio la moyo wako. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Kwa hiyo kwenye neema kuna kila kitu. Kuna wokovu, kuna baraka, kuna utajiri, kuna furaha, amani, kila kitu, everything kiko hapo ndani. Sasa nilikuwa naangalia sinema moja. Alafu polisi wameenda kwenye nyumba wanatafuta jambazi. Fika mlangoni, mbaba yule ana sifa kweli. Ambia wenzake pisha. Milango hii bila kuipiga kwa nguvu haifunguki. Kimbilia akapamia ngang. Sasa ngoja jaribia upande. Akapiga tena ngang, ikamshinda, akamwambia mwenzake jaribu. Mwenzake akasema poa, haina shida. Akaenda akafungua kitasa akaingia ndani. Okay.
Sasa na Wakristo nao kwenye mambo yao ya kupata kwa Mungu wanataka msuli hivyo hivyo. Yaani kumbe angeweza kupokea tu akaenda zake. Ama unaweza kufungua anga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafungua anga la kwanza, nafungua anga la kwanza. Nafungua, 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 nafungua. Oh, korobosho, nafungua, nafungua, nafungua. Anga la pili nafungua, nafungua, nafungua. Sio? Alafu Mungu baba yako anamwangalia Yesu. Yesu anaangalia juu. Anamgeukia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye anapekua makaratasi yetu. Maana anataka kuuliza huyu jamaa yenu vipi? Saa lazima unafungua anga. Ukifika kwenye hilo lango lako la saba unakuta liko wazi. Alafu namuuliza Gabrieli, ina maana anaambia kwanza hakuna milango saba. Oh. Okay. Unajua tunapenda kujichosha yani. Kwa Kiingereza tunaita spiritual gymnastics. Unajua yani tunapenda sarakasi za kiroho yani. Yaani kushapiga piga namna. Unajua na wanaosababisha haya mambo yanatokea ni wakina mama. Si ukienda wakina mama ukapiga mbwembwe hizi, kadri unavyopiga sarakasi ndio ile inakuwa nzuri zaidi. Oh hallelujah. Si otherwise ukifika tukafanya maombi mepesi mepesi kina mama wanaona Yaani unapiga pale paka unavuja jasho. Wanasema jamani yule baba. Baba na yule baba naomba ye. Ha? Mimi namkubali. Yule mwingine hamna kitu. Hamna. Yule baba bwana. Aachi kitu. Yaani anafukua anapekenyua mpaka yani yule baba yule. Mungu amzidishie. Kuona kwa hiyo njemba zimeshajua, kwa hiyo anajua kabisa nikipiga nyepesi nyepesi hapa ili kwa hiyo anakuja na vitu complicated. Lakini injili ni nyepesi mno. Kwamba anasema kupitia neema ya Mungu, Mungu alishakupatia kila kitu. Kila kitu unachokihitaji kipo kinakusubiri. Na ukitaka kujua uthibitisho, by the way, wokovu wako ulipatikana miaka 2000 iliyopita. Imekuwa kusubiri kwa miaka mingapi? Zaidi ya miaka 2000 Mungu anakusubiri upokee wokovu wako. Je, sio hivyo hivyo kwenye uponyaji? Je, sio hivyo hivyo katika zile hela ambazo unazihitaji? Eh? Mbona hamtaki tena? Yaani amekaa na kusubiriaga tu wewe. Okay. Siku ulipookoka ndo siku Mungu aliamua kukuokoa? Ama ndo siku libichwa lako lilipochoka kubishana na Mungu akakubali? Alishakutumia watu mara ngapi wa kuhubiria kukataa? Eh? Na sehemu nyingine mpaka ukatokea dirishani. Unakimbia wapendwa. Nani? Ai. Lakini haya mema huyapati pasipo nini? Imani. Na imani inafanya nini? Inashawishika. Ikishashawishika inafanya nini? Inasema. Sawa. Sasa nataka kupokea kitu changu. Nini? Wewe unajua mwenyewe unachokitaka. Unataka nini? Unataka nini? Mwingine anasema nataka ushuhuda. Unataka nini? Ushuhuda ni baada ya kupata. Unataka nini? Unataka nini? Mshiko anasema. Okay, mshiko uko unakusubiri. Hivi unajua ile inakusubiri? Wewe kusikia anaogopa. Na huwa story moja ilitokea nani? Mexico. Nani amesikia nchi inaitwa Mexico? Kuna mtumishi mmoja anaitwa David Hogan. David Hogan kaenda kahubiri injili kule, akapata mchungaji, mchungaji mwindi mwekundu. Yule mwindi mwekundu alikuwa amekopa hela za moto. Nani anajua hela za moto? Ile riba mtaani huko mnakopa, mnakopeshana, alafu kila siku inaongezeka laki laki. Nani anajua? Yaani ile hela kimbia.
Kwa hiyo jamaa sasa mbaya zaidi amekopa kwa muuza madawa kulevya. Wangapi unajua haipandi yani kwa formula. Yaani wiki inaweza kaongezeka laki, wiki ijayo kaongezeka 600,000. Si ndio? Ikifika mwezi ujao kaongezeka milioni 18. Yaani hata kama ulikuwa umechukua 1000. Kwa hiyo huyu mchungaji akawa anapiga maombi kweli kweli, yani asikatwe shingo. Baadaye yule muuza madawa akamwambia, sasa sikiliza. Jumatatu nakuja, either unanipa hela yangu ama nakuua wewe na watoto wako tena. Kabla sijakuua wewe naanza na familia yako kwanza ili uone uchungu wake. Kwa hiyo akamfuata David Hogan akamwambia, mtumishi, mambo ni mabaya. Ni mabaya. Mtumishi anaambia omba, anasema hata hapaombeki yani. Yaani ni too much. Nini? Akamuelezea. David Hogan akasema hamna shida. Nitaomba. Alafu kufika kesho asubuhi utakuwa umepata hela, utampelekea kabla hajaja. Akasema mtumishi, kama unazo wewe nisaidie tu. Ya maombi. Hii habari ya maombi, kama wewe unazo nisaidie tu nipeleke. Alafu bwana akiniletea nitakurudishia. David akamwambia hamna shida, wewe utaomba, hamna shida. Akaomba. Mtumishi akarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo akiwa amekaa hapo nje, amekaa sasa afanye nini? Akaamua kufagia. Akachukua fagio lake, akaenda akaanza kufagia uwanja wake hapo nje. Kwa kuwa kuna mti, ule mti ukaanza kudondosha majani. Yale majani yanapodondoka yote yanabadilika yanakuwa noti. Kila anapodondoka anakuwa noti yani. Yanapodondoka anakuwa noti. Na yale alikuwa amedondoka chini akawa noti yote. Kwa hiyo ikabidi aokote. Apange atie kwenye box. Kwa hiyo ikafika, na ilikuwa ni hela nyingi. Ikatimia. Akachukua maboksi yake akampelekea ile muuza madawa, akamwambia hii hela umetoa wapi? Maana anajua huna uwezo wa kupata hii hela. Akamwambia Mungu amenipa, amekupaje? Akasema kuna mti pale nyumbani. Ukidondosha majani unadondosha noti. Akasema twende. Ja, nataka mti. Kwa hiyo point yangu nini? Mungu kukupatia hela sio tatizo. Si hela zinakusubiri. Uponyaji wako unakusubiri. Chochote unachokitaka kinakusubiri. Issue ni moja tu. Namna pekee unaweza ukapokea hayo mema kutoka katika neema ni kupitia nini? Imani. Na imani inafanya nini? Inashawishika, alafu inafanya nini? Inasema. Sasa nitarudi hapa. Ja, tuende tutatue tatizo lingine moja. Mpo? Twende Wakorintho wa pili. Kuna hii point hapa na point nyingine tukitatua hapo, mkienda nyumbani basi mambo yenu super. Leo tunamaliza mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 6, naanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Paulo anasema hivi, nasi tukitenda kazi pamoja naye, yani Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema wanatenda kazi pamoja na nani? Na Mungu. Anasema twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Mwambie mwenzio usipokee neema ya Mungu bure. Mwambie tena usipokee neema ya Mungu bure. Unajua hamna kitu kinasikitisha. Ni kama vile umenunulia watu gari kijijini. Ndio? Hapa Land Cruiser nzuri kabisa yani. Alafu unakuja unakuta wanakupigia simu wanakuambia mtoto amefariki. Unaenda unauliza shida ni nini? Wanasema alishikwa na malaria ghafla. Na unafahamu hospitali iko kilomita 150 kutoka hapa. Kwa hiyo hatukuwa na usafiri wa kumpeleka. Unaambia na ile Land Cruiser. Wanasema hiyo. Wewe ulivyotuletea si tulijua. Mvua ikinyesha huwa tunalala humo ndani. Wanaambia lakini ni gari inatembea, anasema haukutuambia, sisi tunajua kwamba ni sehemu ya kulala. Kwa hiyo mvua ikinyesha, kwa sababu vibanda vyetu vinavuja, wote huwa tunarundikana humo ndani tunalala. Wamepokea gari nini? Bure. Wamechezea.
Kwa hiyo na Mungu naye anasema usipokee neema yake nini? Si kwenye hii neema amekupatia kila kitu. Shida ni kwamba unayo lakini bado umechapika. Hebu muulize mwenzio, neema ya Mungu unayo kweli? Anasemaje? Anasemaje? Mwambie kama unayo mbona uko hivyo? Ana hakika kweli anayo neema kweli? Mbona yuko namna hiyo? Si anasema msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maneno mengine ni kwamba neema umeipata, lakini hiyo neema haijakufaidia, haijakupa faida yoyote, yani hujafaidika kwa namna yoyote ile. Kuna maeneo umekwama, umekita, wakati hiyo neema ilikuwa imekuja specifically kwa ajili ya kusababisha utoke kwenye ile eneo. Kwa hiyo Paulo anasema nawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Sasa anakuelezea kupokea neema ya Mungu bure ni nini? Anasema kwa maana, anasema mstari wa pili, kwa maana anasema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Biblia yako inasema hivyo? Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema ukija kwenye wakati uliokubalika nitakusikiliza. Mungu yuko, si ndio? Na kwa hilo jambo ambalo nalihitaji nitakusaidia. Wokovu maana wokovu ni maana ni uponyaji, kufunguliwa, kupatiwa, yani wokovu maana ni ufumbuzi wa changamoto yote ulionayo. Kwa hiyo anasema siku ya kukubalika, ukija kwenye siku ya kukubalika nitakusikiliza. Wakati uliokubalika, uje tu hivi hivi tu. Kuna wakati maalum wa kwenda mbele za Mungu. Anasema ukija kwenye wakati maalum nitakusikiliza. Na hoja yoyote utakayoleta mbele yangu lazima nikusaidie. Sawa? Alafu anaendelea anasema hivi, tazama wakati uliokubalika ndio nini? Tazama siku ya wokovu ndio nini? Kwa hiyo anachosema nini? Siku ya kukusikiliza, wakati wa kukusikiliza ni nini? Sasa. Na siku ya kukusaidia ni nini? Kwa hiyo Mungu anasemaje? Mungu anasema wakati wa kukusikiliza ni lini? Ni sasa. Si ndio? Na siku ya kukusaidia ni lini? Ni sasa. Sasa hapa ndapotaka masikio. Ikiwezekana nyusi na kope pia zitasaidia ili tuweze kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati uliokubalika nalifanya nini? Nalikusikia, si ndio? Siku ya wokovu nalikusaidia, si ndio? Kwa hiyo anasema sasa hivi ndio wakati uliofanya nini? Uliokubalika, na sasa hivi ndio wakati wa nini? Wa mimi kuokoa. Sina wakati mwingine wa kukusikiliza wala sina wakati mwingine wa kukuokoa ama kukusaidia isipokuwa wakati gani? Swali. Kufuatana na Paul anasema kwamba nikienda mbele za Mungu kutafuta anisikilize na kunisaidia kwa maana ya kuniokoa, nje ya sasa hivi nimeitumia neema ya Mungu bure. Nataka mtoke usingizini sasa. Sikiliza.
Nani amewahi kwenda mahali akafika amechelewa? Akakuta wamefunga. Alafu ikawaje? Nani amewahi kufika kwenye unawahi benki? Ashukuru Mungu kwa teknolojia. Yaani unapofika tu unamkuta koro ndo arudishia mlango yeye. Unamuomba asema hamna. Anakuambia soma muda hapo. Nani anajuaga hiyo? Kuna muda. Kwa hiyo kwa mwingine anasema kwamba nikienda mbele za Mungu, imani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana lazima niamini yuko na kwamba hutoa nini? Thawabu. Kwa hiyo kwa maneno mengine Mungu anasema wakati pekee wewe unaweza ukaja kwangu ili nikusikilize na ili nikusaidie kwa maana ya kukuokoa ni sasa hivi. Nje ya sasa hivi mimi na wewe hatuwezi kufanya kazi. Okay, tufafanue. Nani amewahi kwendaga wiki hii mbele za Mungu kwa ajili ya ada ya shule wiki ijayo ya mtoto? Kwa hiyo umemwomba Mungu akupe ada ya mtoto lakini sio sasa hivi. Unawaza next week. Na nikikuuliza kwa ukaribu kabisa ni kwamba ukupata. Kwa nini ukupata? Kwa sababu saa ya kukusikiliza ni lini? Wakati wa kukusikiliza ni lini? Na wakati wa kukusaidia, siku ya kukusaidia ni lini? Kwa kama unaenda huna mpango wa mmalizane saa ile ile, sahau. Baba ninaomba rike kekerebo soko toro do matatizo yerede yiri. Unipatie shilingi 200,000 siku yoyote hapa katikati. Alimradi sivuke tarehe 30 mwezi wa 5 karabasakata. Najua hamjawahi kuomba vinazungumzia. Alafu mnanyanyua vimapokeo vyenu. Huwezi ukampangia Mungu. Wewe unaweza kumwambia Mungu sasa hivi, wewe umekuwa nani? Okay, Mungu amesema ukija kwangu alafu usitarajie kwamba nitakusikiliza sasa hivi na usitarajie kwamba nitakusaidia sasa hivi, ni kuchezea neema yangu. Kwa sababu kufuatana na neema yangu, hiyo changamoto, hilo jibu unalolitaka nilishaliandaa miaka 2000 iliyopita. Na kusubiri uje sasa hivi kwangu, imani na kupeleka kwa nani? Kwa Mungu. Uamini kwamba umesimama mbele ya nani? Mbele yangu mimi Mungu. Tumalizane wakati gani? Sasa hivi. Nikusaidie wakati gani? Sasa hivi. Sio wiki ijayo, sio mwezi ujao, nataka kukusaidia sasa hivi. Ukitafuta muda mwingine wowote wa Mungu kukusaidia ambao sio sasa hivi, maana yake ni kuchezea neema ya Mungu. Sasa naomba umuulize mwenzio kwa kumkodolea macho. Muulize umeshachezea neema ya Mungu mara ngapi? Mara ngapi umeichezea? Kwa nini? Wengine mpaka ujasiri wa kuingia kwenye maombi tena haupo. Maombi nani? Tusichoshane hapa. Kaombe mwenyewe. Mimi mwenyewe nasubiri na stock hapa. Mungu nishamtumia tela mbili ya maombi hapa. Hajajibu. Container za maombi anajajibu hapa, mbele niendelee kuomba tena. Si. Lakini uliendaje? Na usichezee neema ya Mungu bure. Pia anamaanisha nini? Anasema kwamba unapoenda mbele za Mungu, kitu cha kwanza, jua huna unaloweza kulifanya kwa maana ya tabia yako, mwenendo wako. Huna lolote ulilofanya ili kufuzu. Ni kwa sababu ya Yesu. Haitegemeani na kufunga kwako, haitegemeani pia na kufungua kwako, haitegemeani na mkesha, si ndio?
Wala haitegemeani na maombi yako ya rehema. Anasema Yesu Kristo peke yake kupitia kazi yake ya msalaba ndo amekufanya ufuzu. Kwa hiyo ukienda pale nenda kifua mbele. Nenda ukiwa na ujasiri, ukijua kwamba unajua nini? Shetani hana neno lolote ndani yangu, hata kama umetoka kudokoa nyama jikoni. Lakini sasa ukifanya si ndio itakuwa mbaya? Ndio inakuwa nzuri. Kwa sababu gani? Shetani akishajua kwamba akikulaghai ukafanya upumbavu aliotaka kuufanya, alafu ule upumbavu haukubabaishi, bado una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, harudi. Maana hailipi. Lengo ilikuwa ni kwamba akudanganye, ukishajikwaa then aanze kuning'iniza na hilo tatizo ili usiende mbele za Mungu. Sasa anajikuta kwamba wewe unaenda. Kwa hiyo anawaambia mapepo nini? Pale hailipi. Tujaribu kwa jirani yake. Mwambie mwenzio kwangu ameshindwa. Naona kama anaelekea kwako vile ukiendelea.